Sana mtazamaji wa kipindi chetu cha Physics Practical katika channel hii ya Skills Path Networks. Lengo letu ni kufundisha ili uweze kupata ujuzi, kupata elimu, lakini pia tunazungumzia masuala ya maisha na hamasa nyingine nyingi. Sasa leo tuende moja kwa moja katika kipindi chetu cha Physics Practical, na leo tutaangalia circuit connection za aina mbili. Mara nyingi wanafunzi wamekuwa na kariri kwamba nikikutana na resistor na voltmeter actually atakuwa ni parallel, vitakuwa ni parallel, tofauti na vifaa vingine, kwamba resistor ikikutana na voltmeter lazima voltmeter na resistor wawe parallel, lakini afikiri kwamba inawezekana resistor au voltmeter ikawa parallel na kifaa kingine. Kwa leo naomba tuangalie utofauti wake na itakuwaje katika data. Data zitafanana au zitatofautiana? Tuwe pamoja tuweze kuona. Bila shaka unaona saketi zetu zote mbili. Kuna saketi ya kwanza, lakini pia kuna saketi ya pili. Ya saketi inakuwa na cell, ina switch, lakini kuna iko parallel na kuna resistor iko parallel na voltmeter. Kitu ambacho nataka nizungumzie hapa ni kwamba tusikariri, inabidi ufate maelekezo ya practical ambayo itakuwa imetolewa. Inawezekana usipewe mchoro, lakini pia inawezekana ukapewa setup of diagram. Tukiangalia circuit ya kwanza, actually data when you connect it like this one itakuwa ni parallel. Actually kabla ya before closing the switch, kabla ya connect switch hapa, circuit yako haiwezi kusoma chochote mpaka connect switch. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Na hapa itahusisha Ohm's law ambayo itakuwa ni V is equal to I R I whatever, lakini itakuwa inaendana na theory ya Ohm's law kwamba voltage ikiongezeka na current inaongezeka, but under the connection, under the circuit kuna constant ambayo itakuwa ni resistance, itakuwa iko constant. Na hapo kutatokea nini? The increase of voltage and the current will increase. Voltage ikiongezeka, ikiwa inapanda, ule mshale wa voltmeter ukiwa unasoma kwa kuongezeka, pia na current itasoma kwa kuongezeka. Lakini katika sakiti yetu ya pili, kwa kuwa huyu yuko parallel na cell, kwa kuwa yuko parallel na cell hapa, before closing the switch, kabla huja close switch, hujaigusisha kuruhusu umeme, itakuwa inasoma nguvu ya betri. Kwa hiyo hii itakuwa inasoma nguvu ya betri, na kitakachotokea kwamba when you close the switch, ukigusisha hapa switch yako, ukigusisha hapa close, ina maana unaenda kuruhusu nguvu ya umeme kupita, lakini pia resistance itaenda kuaffect. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba voltage ukiongeza resistance, voltage itakuwa inashuka. When you close, kwa hiyo tunasema the increase hapa kitatokea kwamba increase of resistance, hapa kutakuwa na the decrease of voltage Reference. Maana kama ni graph ya V against R itakuwa ni inversely proportional. Lakini kama akisema graph ya 1 over V 1 over R against 1 over R ndio itakuja kuwa directly proportional. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya grafu, tofauti ya circuit zetu hizi, kwamba lazima ufate maelekezo ya practical ambayo umepewa. Usikalili kwamba voltmeter na resistance na resistor lazima viwe parallel. Ni sawa, lakini inategemea na inaweza kawa anakupa iwe parallel na kifaa kingine. Kwa hiyo naimani umepata elimu kuhusu circuit hizi mbili, na theory ya hapa mara nyingi tunatumia hii, inakuwa mara nyingi inakuwa resistance box ambayo unakuwa una change resistance, unaweza ku change moja mbili, then you record voltmeter. But here you are going to adjust the rheostat. Unaweza kuongeza rheostat hapa, tukawa tunaongeza resistance, tunasoma current na voltage drop. Naimani hiki ndio kipindi chetu pendwa kabisa cha leo. Nikuombe pia kama umejifunza kitu ambacho ni cha msingi sana, niandikie wala hata support au mawazo mazuri, lakini pia kama una swali la kuuliza usisite kupitia sehemu ya comment hapo chini, na kuna mengi katika channel hii. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pale tu itasema tu, utaweza kupata notification za masomo ambayo yanakuja. Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks. Ili uweze kukamilisha slogan yetu kwamba you learn more, you teach more, unaweza ukashare na wengine, mambo yakawa mazuri, sote tukawa katika ubora unaotakiwa, aidha kwa wanafunzi wetu. Nakushukuru sana, asante sana, nakukaribisha tena katika kipindi kijacho. Asante sana.